Moja kwa moja tupokee kipenga cha michezo kwenye soko la soka Ulaya. Karibu. Tottenham inajadiliana na klabu ya Bayern Munich kuhusu uwezekano wa kumsaili kwa mkopo mchezaji wa kimataifa Ureno João Palhinha miaka 30, huku ikitarajia kumrejesha kiungo huyo wa zamani wa Fulham kwenye ligi ya Premier. RB Leipzig ni miongoni mwa vilabu kadhaa vinavyomfuatilia Rasmus Hojlund na wa Manchester United na huenda ikamtumia mshambuliaji huyu wa Denmark mwenye umri wa miaka 22 kama sehemu ya makubaliano ya mkataba wa kumsajili mshambuliaji wa Slovenia Benjamin Sesko miaka 22. Mchezaji wa Manchester United Jadon Sancho miaka 25 yuko tayari kukatwa asilimia 50 ya mshahara wake ili kuondoka klabu hiyo na anapania kurejea katika klabu ya Bundesliga ya Borussia Dortmund. Hayo yakijiri, msikilizaji, Chelsea wakati huu Chelsea inatarajiwa wakati huu popote pale ulipo msikilizaji kuwasilisha ombi la kumsaili mchezaji wa Manchester United Alejandro Garnacho miaka 21 kabla ya dirisha la usajili kufungwa, na haina wasiwasi wowote kuhusu tabia yake baada ya kumchunguza winga huyo wa Argentina. Kiungo wa England Nico O'Reilly miaka 20 anatia saini mkataba mpya wa Manchester City baada ya kukataa ofa mbili ya uhamisho kutoka klabu ya Ujerumani Bayer Leverkusen. Hayo yakijiri, klabu ya ligi ya Girona imefika makubaliano ya kimsingi ya kumsaini beki wa Manchester City Mbrazil Vitor Reis miaka 19 kwa mkopo. Hayo yakijiri popote pale ulipo kwenye kipenga hiki cha michezo kwenye soko la soka la Ulaya, Manchester City pia inamtaka Claudio Echeverri miaka 19 kujiunga na klabu ya Girona kwa mkopo wa msimu mzima, huku majadiliano yakiendelea kati ya winga huyo wa Argentina na klabu hiyo ya Uhispania. Chelsea inavutiwa na Ardon Jashari wa klabu ya Brugge, lakini kiungo huyo wa Uswizi mwenye umri wa miaka 23 anapendelea kuhamia AC Milan. Hatimaye Everton itasubiri hadi wiki za mwisho za msimu wa uhamisho wa wachezaji ili kuwasilisha ofa ya kumsaili kiungo wa Juventus na Brazil Douglas Luiz miaka 27. Na hicho ndicho kipenga cha michezo.